Mzigo nilokutuma uko wapi? Eh? Mzigo nilokuagiza uko wapi?
Mbona sikuelewi?
Shua, hii mimba ni ya nani na umeipata lini?
TENENDE, mbona unataka kunichanganya sasa? Wakati wewe unajua fika hii mimba nimepata lini na hadi hapa ilipofika. Sasa hivi tena unaniuliza mimi hilo swali? Au kuna kitu kimekuchanganya huko ulikotoka?
Mwanangu, biashara inaendeleaje kwanza?
Mama, biashara ndo kama unavyoiona sasa, kama nilivyokupa taarifa zake. Kiukweli sio nzuri, sio mbaya, lakini naweza nikasema ipo kati, ila kiuhalisia kwa lugha rahisi tu kwamba biashara sasa hivi imekuwa ni ngumu sana.
Sasa baba, nakuomba kuwa makini katika biashara yako, zingatia sana biashara. Unajua sasa hivi mwanangu, hali ya uchumi imeyumba sana, yaani sio wewe tu unaona kwamba biashara haiendi vizuri, yaani karibuni kila mtu analalamika sasa hivi. Kwa hiyo mwanangu, kuwa makini na biashara yako. Ila mwanangu, na jambo moja zito sana mwanangu, nataka nikushirikishe, lakini muda ukifika nitakushirikisha katika hilo jambo. Kwa sasa endelea tu na biashara yako.
Mama, mimi sasa hivi tayari nimeshakuwa mtu mzima sasa, ndio maana hata umeweza kuniamini na kuniachia biashara niendelee, manake tayari umeshatambua kwamba sasa hivi nina kitu. Lakini haya masuala ya kunidekeza dekeza kila siku ukitaka kuniambia jambo mpaka unizunguke uniambie mbali, mamangu, naona kama haiko sawa sasa hivi. Kwa nini usiniambie tu moja kwa moja, mwanangu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, ili la nne usilifanye? Mimi najua naachana nayo, nafanya mambo mengine mamangu.
Ni askari gani mwanangu anaweza kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe? Na ndio maana nikakwambia tulia, muda ukifika wala usiwe na wasiwasi baba. Wewe ndio mwanangu, wewe ndio msiri wangu. Nisipokuambia wewe nitamwambia nani? Lakini sina haraka kwa sababu najua upo na mimi nipo. Pambana kwenye biashara, basi muda ukifika mwanangu utajua kila kitu. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nimefurahi kama umenielewa. Wewe ndio jembe langu.
Sasa tumekuona bosi. Tunakusaka wewe tu. Tumeshakuja mezani. Tumechora michoro ya kila design.
Kati ya TENENDE.
Sisi tulikuwa tunakutafuta wewe huko tulikotoka kote huko tunakutafuta wewe, au sio? Kuna mpango tushauseti na mtu ameshakaa hivi kwenye meza, au sio? Wewe mwenyewe unatujua, sisi hatulembeshi. Sisi ndio akikaa kwenye msafari tunapiga kama kawaida. Mpango tushauweka sawa, kama vipi tuendelee tukapiga kingoma. Hiyo anapigwa mtu kama ajijui.
Anakufa kama
Chapwa.
Oya Spencer, wapeleke magetoni.
Wapi?
Peleka magetoni.
Oya MTEMI, tumetoka maskani kwako sasa hivi hapa. Tulikuwa tunakusaka muda kweli. Tumemkuta shemeji ana tumbo kubwa. Vipi?
Huu muda wa kazi. Tutaongea hilo baadaye. Ondoka.
We Zuu, Zuu, au samaki wako wapi?
Bibi, TENENDE hajarudi bado.
Mpaka saa hizi, mpaka saa hizi hajarudi. Mbona huyu mtoto anadharau huyu eh? Nilisema alete hayo samaki kabla jua halijapinduka eh? Hivyo haya mambo yakija kuibuka, anaweza kuyadhibiti? Anaweza kuyapoza haya? Ah!
Lakini bibi, mi nina imani kwa muda alioondoka hivi atakuwa tu anarudi.
Takuwa njiani anarudi, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mpaka saa hizi. Mimi sipendi dharau. Ah!
Sasa Masako yuko wapi?
Masako kwenye harakati za sniper vinabo huaga na kuaga mwenyewe tu. Sniper kama sniper. Hasa nashangaa unaponiulizia kuhusu Masako.
Sikiliza mwanangu, hapa kuna mishe imekuja mezani. Wakati tunatoka tuko njiani, mimi nikamkumbusha Masako, ya muungeni mwanetu. Kwa sababu tukienda dili hii Kanu hayupo atakuja kutulaumu. Kamuite Kanu tuungane tupate timu. Kwa hiyo tumemwagiza Masako aje akuite twende kwenye hiyo dili, nashangaa unatokea peke yako.
Poa, sikia. Kwanza hapa yenyewe mimi unavyoniona sijalala mtaani. Nilikuwa kwenye harakati zangu. Sasa hizi hapa ndo naingia mtaani, nataka nikachili. Kwa hiyo kama kaenda huko kaenda homeboy, mimi sipo.
Sasa tunafanyaje hapa?
Poa, sikizeni bwana. Mimi napajua kwa vipi tuondokeni.
Au vipi? Imeisha hiyo.
Ya, tuondokeni mimi napajua.
Imeisha hiyo. Haina haja ya kupoteza muda.
Ah, shemeji, naona kama kawaida yako najiachia. Ila wewe nawe hata kunikaribisha shemeji yangu.
Kwa dawa hawa.
Haya, basi sio mbaya, ila kikubwa naomba hata hayo maji. Ah, aisee. Maji matamu sana. Vipi kijana wetu anaendeleaje naye hapa?
Namshukuru Mungu. Yuko tu salama.
Naona kabisa. Sasa kama tulivyokubaliana basi, akishazaliwa mpe jina la AZ, maana niko mwenyewe sina hata pacha mwenzangu eh. Dunia nzima ukipita AZ peke yangu inakuwa haipendezi. Umeona bwana? Umeona?
Usijali.
Ah, sio. Alafu huyu Bibi Tenende yuko ndani?
Hapana, hayupo.
Kaenda wapi? Labda anaweza karudi muda mfupi hivi au labda baadaye baadaye.
Kiukweli mimi hajaniaga. Sijajua kaenda umbali kiasi gani.
Kwa hiyo sasa hapa nifanyaje? Labda nimsubiri, itakuwa ni sawa nikimsubiri, si ndio? Ili niweze kufikisha kile ambacho nimekusudia. Na Tenende naye vipi? Au ndo kama kawaida yake naye huwaga atulii sehemu moja?
Huyo ndo kabisa katoka hapa mapema sana, hajarudi hadi sasa hivi.
Kweli naelewa mambo ya usela tena naelewa vizuri sana. Sasa unajua kuna jambo nilikuwa nimeagizwa kwa Bibi Tenende, lakini sasa kwa sababu hayupo nafikiria ikiwezekana nirudi hata baadaye labda.
Sure. Oh, mamtu. Mimi najua utakuwa umenuna na umekasirika kwa sababu nimeenda afu nimekawia kurejea, lakini sikuwa na budi. Kulikuwa na mitikasi ambayo ilinilazimu kwanza niache nimeifanya afu ndo nije, na ndio maana hata dagaa nikamwagiza mtu akawalete kwanza afu mimi niendelee, lakini nisharejea tayari. Kwa hiyo hauna budi ya kurudisha tabasamu lako, si ndio? Sure. Oa sure. Oa sure. Baby, mamtu. We sure wewe. Acha michezo basi mwanangu. Wewe usingizi gani? Mimi naongea muda wote peke yangu hapa na maana unasikia afu nakinda au nini? Sure. We shu wewe. Shu. We shu wewe. Acha masiara bana. Mimi sitaki mapicha picha, mnajua jamani nyinyi. We shu. Shu.
We Shu, wewe Shu. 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 We Shu. Sama picha picha gani haya? Shu. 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 We Shu, we Shu. Shu. Shu.
Kulikoni?
Bibi Shu mimi namuita amki. Mimi namgusa afu namsikia baridi kote hadi miguuni huko.
Ya baridi? Huku imekuwaje? Eh? Ah, dagaa mbona wamepungua? Eh? Mbona wamepungua hawa dagaa? Na nilikwambia siku zote, mkeo chakula anachokula ale peke yake, asiwe na mtu mwingine yoyote. Hawa dagaa nani kala hawa? Nani amekula hawa dagaa? Na kwa nini umechelewa kurudi mpaka jua limepinduka? Nilikwambia na kuagiza rudi sasa hivi. Umefanya nini sasa? Umefanya nini nakuuliza? Eh?
Bibi, mimi naomba kwanza tuangalie tunafanyaje, tumsaidie Shu.
Ndio haya matatizo niliyokuwa nakwambia kila siku. Kila siku nilikuwa naongea na wewe. Unaweza wewe haya mambo kuyapoza? Matatizo yenyewe ndio kama hivi.
Bibi, nimeshakuelewa bibi yangu. Tumsaidie basi kwanza.
Haya, mbebe twende naye ndani. Alafu tukifika ndani tumuite mganga aje.